Dozen Selection.
Unaikumbuka ile challenge ya kumiliki Range ambayo hii ni story ambayo sio ngeni kwako na imekuwa kitrend kinoma noma. Hasa wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wakifanya sana hizi challenge za kununua Range. Sasa zimetembea sana. Mwisho wa siku, kama unakumbuka vizuri pia ile posti ya mtu mzima NAY WA MITEGO akizungumzia kwamba hii challenge ya Range Rover ni kama wasanii wa hip hop wamekubali kwamba waachie watu wa Bongo Flava, yani kwamba hawa ndio wanaweza kumiliki Range na hakuna hata mmoja ambaye anaweza kujitokeza kuweza kuokoa jahazi. Naye aliomba kama kuna msanii yote wa hip hop anayeweza kuokoa jahazi aokoe, kwa sababu nizani kama hii challenge inaendelea, lakini watu wa hip hop wamekaa kimya, yani wameweka misingi yao. Lakini pia Billnass pia ni mmoja ya wasanii wa hip hop ambao wanamiliki Range, ambao alizawadiwa na mke wake Nandy siku ya birthday yake. Alizawadiwa na kwenye list ya wasanii wa hip hop ambao wanamiliki Range tunamweka Billnass pia. Sasa NAY WA MITEGO aliposti ile post ya kusema kwamba inahitajika apatikane msanii yeyote wa hip hop aokoe jahazi kwa sababu challenge kama inawapita hivi. Sasa yeye inawezekana ndo msanii ambaye ameweza kuokoa pia jahazi, ukiachana na Billnass ameamua kuokoa jahazi kwa staili hii, na yeye amejibu challenge ya hii ya Range. Hajaishia kokote kwenye page yake Instagram, lakini kuna video ambayo inasambaa naye akiwa amekaa karibu na gari la Range. Kwa hiyo inamaanisha kwamba amevuta Range time hapa. Kwa hiyo wasanii wa hip hop ambao wanamiliki Range lazima tumweke NAY WA MITEGO pia ameokoa jahazi kwa staili hiyo. Au tuseme vipi? Mimi nakupa nafasi time hii, itazame video hii, najua unaitazama sasa hivi kwenye Get Sooner Dozen Selection. Nay ni kama amevuta Range na ameweza kuingia kwenye ile challenge ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamekuwa kitamba sana na magari ya Range. Sasa nipe comment yako yote, nipe comment yako time hii, alafu utakomentisha sana kwenye Get Sooner Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi, ni check Instagram pia kama Mchizi Kichizi.